Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Kwa majina mimi naitwa Ombeni Martin Urio, ni mzalishaji na mfugaji wa kuku hawa aina mbalimbali kutoka Arusha, Tengeru. Tunazalisha kuku aina mbalimbali, tunazalisha kuku wa urembo, tunazalisha na kuku wa mayai na nyama na kuku chotara. Hapa tuna kuku wanaoitwa Brahma. Brahma ni kuku kutoka Colombia. Ni giant, ana masoksi mengi miguuni. Jogoo mkubwa kama huyu anauzwa shilingi 400,000. Vifaranga wake wa siku moja wanauzwa 25,000, lakini vifaranga wa mwezi shilingi 50,000. Kuku huyu anaweza akafika kilo 5 mpaka 7 kwa sababu ni mrefu, anakaribiana urefu na bata mzinga. Lakini pia ukiondolea kuku wao kuna kuku wengine kama unavyowaona broiler, tunazalisha pia vifaranga vyake tunauza. Kuna kuku wengine kama Israel pamoja na Buff Orpington au Yellow Buff. Kwa hiyo tunazalisha vifaranga vyake vya siku moja tunauza shilingi 1600 kila kifaranga mmoja. Kuku wao sasa wao ni kuku wa kawaida wa mayai na nyama. Kifaranga wake wa siku moja ni 1600. Kwa hapa jogoo wake wao tunauza shilingi 100,000, lakini majike tunauza shilingi 50,000. Yeah.
Na labda mtu akinunua sasa huyo, labda tuseme kwenye swala la kuchinja inakuwaje?
Kama nani huyu Brahma?
Huyu.
Unajua kuku kuna watu wanaitwaga pets lover, watu wanaopenda vitu vya urembo. Kuna watu ambao unajua wana nyumbani kwao wana magarden, wanapenda kuwafuga, wanateza kibanda kizuri, anaweka kwenye garden anawaweka. Kwa hiyo the way anavyoona anatembea kwenye maua, anavyotembea na masoksi yake chini kule, yeye anapata ile enjoy, anafurahia yani. Kwa watu tunaitaga pets lover. Lakini kuku huyu Brahma sio kwamba tu ni urembo peke yake, ana mayai. Ana mayai ya kutosha kabisa, anataga mayai 150 mpaka 180 kwa mwaka. Lakini pia kuna watu wanaitwa Royal Family. Kuna watu wanatoka familia za Kiarabu. Labda amefikia Serena Hotel, anataka kumla Brahma, analipa 400,000, anakula, anaamua kula kuku huyu, anamla. Naam. Gharama yake kubwa ni kwa sababu ni urembo. Siku zote urembo ni gharama. Vitu vya urembo, vitu vya anasa hivi ni gharama. Huu urembo wake ndio unasababisha haya masoksi yake, alivyo kichwa chake ndio kinasababisha na hiyo bei. Lakini pia ana kilo. Pamoja na yote ni mrembo, lakini pia ana nyama nyingi. Yeah. Nyama yake ina ladha kwa sababu anatoka Colombia, yani kienyeji kabisa. Yaani ukiangalia nyama yake ni njano. Kwa hiyo obvious ukiona nyama ya kuku ina njano, kama kujua nyama hiyo lazima iwe na ladha. Yeah. Huyu ni kuku wa kawaida kabisa. Yaani naweza kusema ni mgumu kuliko hata broiler. Yaani anafugika mazingira yote, anakula vyakula vya kawaida vya kuku. Akizaliwa kifaranga wake ni yuko very strong kama kuku wa kienyeji. Tofauti kabisa na ma-Israel na ma-broiler.
Nataka sasa wawe wengi kwa ajili ya Watanzania wanunue na kuwatumia gharama yake ili iweze kushuka, pengine biashara iwe kubwa. Nini kifanyike?
Sasa hivi ndo tunaanza kuwazalisha tuone mwitikio. Sisi tunaamini watakapoanza kuwa wengi, tuna imani pia bei zake zitakuwa ndogo. Sasa ndo tunaanza kuwazalisha, production yake bado haijawa kubwa. Sasa tuliwaagiza wachache ndo wameanza kuzaliana. Kwa production yake ikianza kuwa kubwa, basi tutawapunguza bei na nafikiri Watanzania wote watakuwa wanafaidika. Yeah. Wewe nilivyokuwa
Sasa ungetuambia tangu umeanza Sabasaba, nadhani leo siku ya ngapi?
leo siku ya 7 tulianza tarehe 1.
Ya saba. Umeanza tangu siku ya kwanza. Sasa tuambie labda kuna mtu ambaye ameshachukua kwa bei hiyo.
Tangu tumeanza sabasaba tarehe 1 tulikuja na vifaranga wa Brahma. Mwitikio umekuwa mzuri, watu wamenunua vifaranga. Lakini pia kuku wakubwa jogoo pia wamewanunua wawili. Kwa hiyo tunashukuru kwamba watu wameelewa, mwitikio umepokelewa, watu wamewanunua.
Jogoo hao 400,000.
Jogoo 400,000. Watu wamechukua pea 800,000. Amechukua jogoo moja na jike moja. Na sisi tulikuwa tumekuja nao tu hao wanne, lakini wameshawa. Lakini vifaranga wake pia bado wapo.
Na swali lingine, huyu anaweza kawa mbegu kwa kuku wengine wa kawaida.
Kuku wanapandana wewe. Ukimweka majike ya kawaida watapandana, lakini utatengeneza cross, utatengeneza mambegu ya ambayo huwezi kujua majina yake.
Yatakuwa ni mambegu cross. Bana mimi sisi tupo Arusha. Arusha kwa sehemu inaitwa kwa Fundi Tengeru ndio tunapozalishia. Lakini sasa hivi kwa Sabasaba hapa tuko nyuma ya haya matenti ya Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete pamoja na Ali Hassan Mwinyi, karibia kabisa na viwanja vya Wasafi huko. Ndio tulipo kwa Sabasaba.
Alafu na ile wale jogoo wa kawaida wakikomaa wanataga, hawa vipi?
Kwamba jogoo anataga?
Akikomaa sana.
Hizo huwa ni stori za uongo. Unajua watu wanaonaga mayai madogo kwenye banda, kiai kidogo, wanasema ni yai la jogoo. Jogoo hatagi kabisa. Kinachotokea kwenye kile kiai kidogo watu wanasema ni cha jogoo, ni kuku labda ndo kuku mkubwa amemaliza kutaga. Kwa hiyo kile kiai cha mwisho ndio kinachotoka. Sasa watu wakikuta kwenye banda huona wanakuza kwamba ni yai la jogoo, lakini ni yai la kuku. Kama kuku anapoanza au anapomaliza anataga yai dogo sana ambalo ndani halina kiini, ni maji tu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.